Miongoni mwa mambo ambayo yatatupa muongozo tufikie katika kufaulu kwenye mambo yetu, tunatakiwa tushirikishe watu wenye hikma na busara katika yale mambo yetu waweze kutushauri. Fashura amruha adhimun, jambo la kushauriana ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kathira almushawarati li ashabihi, alikuwa ni mwingi wa kushauriana na masahaba zake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ni Mtume Muhammad ambaye Qur'ani inateremka juu yake. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye mwalimu wake ni Jibrilu alayhi salam, ambaye ni malaika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoona ya kwamba kuna jambo anahitaji ushauri wa masahaba zake, alikuwa anawashirikisha katika jambo kama hilo. Fatariqu najahi yabda'u bil istisharati wal mushawarati, kwani njia ya kufaulu inaanza pale mwanadamu anapopewa maelekezo juu ya jambo, anaposhauriwa juu ya jambo. Fala tastabidda bira'yika wala ta'tadda binafsika daima, usijaribu milele kuiamini ile fikra yako, usijaribu kuamini milele yale mawazo yako, na wala usijaribu kuizoea nafsi yako katika kila jambo unataka ulitatue mwenyewe. Hiyo siyo sawa. Wakati mwingine unatakiwa ushirikishe watu wenye hikma, watu ambao wenye akili, watu ambao kwamba wana busara, watu ambao wamekutangulia katika ulimwengu huu, watu ambao wamekutangulia katika dini ya Allah jalla fi'ula, uwashirikishe katika ushauri, katika lile jambo ambalo unalolitaka. Watawadaa lilmashurati sahihati min ahli aluquli salimati, na vile vile ufanyie kazi na unyenyekee ule ushauri ambao utakuwa sahihi kutoka kwa wale watu ambao wenye akili ambayo ipo salama. Lau mathalan umekwenda kutaka ushauri kwa ndugu yako Muislamu au kwa mtu ambaye unahisi ana busara juu ya jambo ambalo unalotaka kulifanya, atakushauri vyema. Wakati anakushauri, wakati anakupa muongozo, basi unatakiwa ule muongozo na ushauri uufanyie kazi, maadamu ule ushauri upo sahihi kulingana na dini yako. Lakini leo maal asafi shadidi, mara nyingi wale watu ambao wanakwenda kutaka ushauri kwa watu wengine, mtu anakuja anakuomba ushauri juu ya jambo, shekhe, nimekuja kuna jambo fulani lanisumbua, kuna jambo fulani nimeshindwa kulitatua, naomba msaada wako kwa hikima yako na busara yako, unipe muongozo na ushauri niweze kulikabili hili jambo, niweze kulitatua na kulimaliza. Mwanadamu yule, ndugu yule, anapewa ushauri na yule shekhe, lakini baada ya kupewa ule ushauri, kumbe ana ushauri wake ambao anauamini na rai yake anayoiamini ipo ndani ya mfuko wake. Akitoka pale anamwachia shekhe lile alilomshauri, ya kwamba wewe umenishauri hivi, lakini mimi nitakwenda hivi. Baada ya muda mfupi kuyafanyia kazi mawazo yake mwenyewe, akayaacha yale mawazo ya yule alomshauri, anakwenda kufeli. Kisha anarudi kwa shekhe yule yule, naomba shekhe unisamehe, kwani ulinishauri sikufuata ushauri wako, nikafata rai yangu, lakini hatimaye nimefeli, naomba unipe muongozo katika jambo hili. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba ikiwa mathalan umetoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mtu ambaye unadai ana hikma na busara akakushauri, Usiwe na rai yako unayoitegemea wewe mpaka wewe kuondoka kwenda kwake, maana yake wewe umeshindwa katika lile jambo. Kwa hiyo fata ushauri wa watu ambao wenye akili salama. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, washawir fi amrika alladhina yakhafuna Allah, washirikishe katika kutaka ushauri wale ambao kwamba wana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi'ala. Sio ukurupuke tu kwenda kutaka ushauri kwa mtu, muangalie yule ambaye wataka ushauri kwake. Je, ana hofu ya Allah? Je, ana uchamungu katika lile ambalo utakwenda kumshauri kwalo? Usikurupuke tu ukaenda, kwa sababu yule ambaye ni mcha Mungu, nina imani hawezi kukuongoza na kukupa ushauri katika jambo ambalo kwamba ni la makosa katika dini, katika jambo ambalo litaleta madhara na maafa kwako wewe mwenye kutaka ushauri. Lakini kinyume chake, ukifuata mtu ambaye kwamba hana hofu ya Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye kwamba hana ucha Mungu, ni mtu ambaye kwamba hana muongozo wa Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lazima lile atakalo kushauri ni jambo ambalo litaleta madhara dhidi yako wewe. Kwa hiyo lazima uwe makini, kama anavyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, washawir fi amrika alladhina yakhafuna Allah, taka ushauri kwa wale ambao kwamba wana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, ukurasa 8996 utayapata hayo maneno.